Bismillahi rahmani rahim. Tunatazama nambari za Kiarabu, kuhesabu kwa Kiarabu. Naam, hizi tu ukawa umekaa hujui hata 12 kwa Kiarabu inaitwaje, au ukiziona zile namba za Kiarabu unakodoa jicho, usijui hii ni namba ngapi, hii namba ngapi. Ukiambiwa chukua mashafu, fungua ukurasa nambari 750, unabaki unashangaa, huelewi 7 ndo ipi, 8 ndo ipi. Naam, tutaona maumbo yake pamoja na kuzisoma. Naam, tuone al-a'dadu, nambari. Al-a'dadu ni nambari kwa Kiswahili. Namba ya kwanza ya Kiarabu inaitwa sifuru. Sifuru yani sifuri, ambayo huandikwa kijinukta, huwekwa kinukta tu ikawa ni namba. Wahide, wahide, nambari moja yenyewe huandikwa kwa kulazwa kidogo hivi, kama unailaza kulia. Usije ukaandika namba moja ukawa umeisimamisha wima, pana, unailaza kidogo. Ithnani, ithnani, mbili. Ithnani, mbili, na yenyewe huandikwa namna hii, mkia wake huwa unalala kuelekea upande wa kulia chini huko. Thalatha, thalatha, unagonga. Thalatha, thalatha. Namba tatu huandikwa hivi. Arbaa, arbaa. Namba nne huandikwa hivi, anza juu unakuja hivi unamalizia hivi. Khamsa, khamsa, tano kwa Kiarabu huandikwa namna hii, huandikwa namna hii. Naam, usije ukaandika duara lililokamilika, isipokuwa huku juu kunakuwa na kijincha kidogo katika uandishi. Naam. Sita, sita, sita. Naam, sita huandikwa kama saba hivi, lakini hii ndio sita ya Kiarabu. Naam, mashaallah, huandikwa namna hii, lakini mkia wake hulala huku. Usije ukailaza kama saba ya Kiswahili au Kiingereza ile. Hii hulazwa kuelekea mkono kulia chini. Sab'a, sab'a, saba huandikwa kama V. Thamania, thamania, nane, V iliyopinduka. Mashaallah. Tis'a, tis'a. Naam, tisa huandikwa kama kawaida, lakini mkia wake hulala kidogo huku chini. Tazama herufi za Kiarabu nyingi, mkia yake inalala chini, na hapa ndipo herufi zote duniani huishia namba 9, 0 hadi 9. Hizi zingine ni marudio ya zile zile namba ambazo tumeziona huko mwanzo. Naam, tuitazame namba 10 ambayo ni 1 alafu nukta 10. Inasomwaje? Inasomwa ashara, ashara, 10. Hii tulisema moja ni wahid, lakini hapo tutasoma ahada ashara, maana yake 11. Ahada ni moja, ashara 10, ahada ashara 11. Ithna ashara 12, ithna ashara 12. Thalathata ashara 13, thalathata ashara 13.
14, 14, 14, 14. 15, 15, 15, 15, 15, 15. 16, 16, 16, 16. 17, 17, 17, 17. 18, 18, 18, 18. 19, 19, 19, 19. 20, 20, 20, 20. Naam, hizi ndio herufi 0 mpaka 20 za lugha ya Kiarabu. Naam, kwa mwanafunzi ambaye anaanza akiishia hapa akaziweka kichwani namna zinavyotamkwa, basi na shaka ameziweza namba zote za Kiarabu. Naam, sasa huu ni uandishi wa namna zinavyotamkwa. Tumesema ya kwanza inaitwa sifurun, wahidun, ithnan, thalathata au thalatha, niko nagonga, arbaata, khamsata, sittata, na nimesoma kwa taratibu mpaka mwishoni ishiruna, ishirun au ishiruna, sababu herufi ya mwisho unaweza ukaitamka au ukaitia sukuni, basi na shaka inajuzu. Hizi ni herufi. Kwa hiyo mwanafunzi yeye ataandika herufi hizi katika daftari lake kwa mfumo huu huu zilivyoandikwa, kisha ataandika namna zinavyotajwa hapa bila kukosea, kisha atasoma na hakikisha anafanya muraje vizuri ili aweze kusoma kwa uzuri. Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.
NURUL KITAB WA SUNNAH. Talabul ilm faridatun ala kulli muslim.